Habari zenu ndugu watazamaji wetu wa Sheikh Katoto TV, muhali gani zaidi? Natumaini mmefurahia vyema, sikukuu imeenda vizuri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni katika kipindi chetu. Leo tena tumekutana muda na wakati mzuri kabisa wa visa na mikasa. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula. Karibu ujiunge nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Usikize mkasa wa leo wa ndugu yetu ambaye anaitwa Hamza. Hamza anasema yeye ni mkazi wa Kigoma na kazaliwa Kigoma. Na katika familia yao wamezaliwa watoto watatu. Na yeye alikuwa ni mtoto wa kwanza katika hiyo familia yao. Na katika familia yao ilikuwa ni familia ambayo ni ya hali ya chini sana. Yaani kiukweli walikuwa ni maskini. Hamza anasema ilikuwa familia ya kimaskini sana. Na kutokana na harakati zake Hamza alisoma na kufanikiwa kuendelea na elimu ya juu kutokana pia wazazi wake walikuwa hawana pesa kwa wakati ule. Basi ikabidi Hamza awe anajishughulisha na vishughuli vya hapa na pale pale kijijini kwao, lakini baada ya muda akajikuta anaanza kutibia watu. Yaani ikatokea tu kwamba anatibia watu, mtu ana shida anaenda anamtibia na anapona, mtu anaenda anamtibia anapona. Akawa mganga, yani akawa mganga wa jadi. Akaendelea na kazi yake ile ya uganga wa jadi. Kwa hiyo katika familia akaonekana yeye kidogo ndo ana maisha mazuri, kwa hiyo inabidi asaidie ile familia. Akaanza kusaidia ile familia, lakini Hamza anasema alikuwa anasaidia ile familia, lakini bado alikuwa maisha anayoona kwake ni magumu. Japo familia yake ilikuwa inamuona yeye ndo ana kipato, lakini yeye alikuwa anaona bado kutokana na pesa anayoipata ni ndogo, na bado hapo familia inahitaji, na yeye bado anahitaji pia kukimu mahitaji yake. Kwa hiyo kitendo hicho kilikuwa kinamfanya bado awe na mawazo, atafanyaje, atapambana vipi ili yeye ajisimamie mwenyewe na familia pia aisaidie. Akawa anakaa anawaza. Siku moja akamshauri rafiki yake, akamwambia, bwana, mimi nawaza hii kazi ni bora niachane nayo kwa sababu naona ninachokipata ni kidogo, nafanya kazi kubwa, kipato ninachokipata ni kidogo, mimi naona hata sielewi, afadhali hata nitafute kazi nyingine, niachane na uganga. Rafiki yake akamwambia, hapana, usiache hii kazi, mbona ni nzuri na watu wanafanya maisha yao kwa kazi hii. Hebu jaribu kwanza kuhama hapa kwenu Kigoma, utafute mkoa mwingine, napo ukajaribu, ukishindwa ndio unaweza ukatafuta kazi nyingine. Hamza akasema lakini ni kweli. Akakaa akawaza, akasema sasa nitaenda mkoa gani? Akafikiria kwamba Dar es Salaam ana ndugu zake. Ikabidi aongee na wale ndugu zake huko Dar es Salaam kwamba mimi nataka nije huko kuja kutafuta maisha. Akamwambia sawa, karibu, tutakupokea tu, usijali. Basi yule Hamza ikabidi aweke mambo sawa pale kwao, akaaga familia yake, mimi naenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Na wazazi wake wakamwambia sawa, kama umeona hilo jambo ni jema kwako, basi tunakutakia kila laheri na ukafanikiwe, ila mtoto wetu usitusahau, kutokana na hali hapa nyumbani unaijua mwenyewe. Akasema sawa wazazi wangu, safari njema. Akaanza safari ya kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, na alipofika Dar es Salaam wenyeji wake walimpokea vizuri na akafikia pale kwao. Alivyokuwa pale kwao ikabidi aanze kuambia wale wenyeji wake kwamba mimi natibia tibia, kama huko mtampata mtu ana changamoto yoyote mleteni, mimi hizo kazi naziweza. Wale ndugu zake wakasema sawa. Kwa hiyo walikuwa wakiona mtu ana shida wanamleta pale, Hamza anamtibia na kweli yule mtu anapona, anakaa sawa, anaendelea na maisha yake. Hivyo hivyo kidogo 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 mpaka Hamza akajulikana. Kwa hiyo pale mtaani wakawa wanajua kwamba pale kuna mganga katoka Kigoma anaitwa Hamza na anatibia shida zako zinaisha. Kweli akaanza kupata hela, akaanza kupata hela, kupata hela, anatuma nyumbani. Akasema sasa hapa inabidi nitafute frame ya biashara, yani akuwa nafanya hizi shughuli zangu. Akatafuta hiyo frame akapanga. Kwa hiyo ikawa hiyo ndio ofisi yake. Mtu akimtaka anaambia njoo ofisini kwangu. Basi maisha yakaenda, Hamza akawa anapambana, anaendelea tu vizuri. Akaanza kubadilika, anapendeza, kwao anatuma pesa, wazazi wanafurahi, wanambariki. Baada ya muda akaona sasa hapa nitafute pesa niondoke hapa nyumbani niende nikapange. Hamza kweli alipambana, akapata pesa akaenda kupanga. Anasema nilipanga upande mzima, sikupanga chumba kimoja. Na Mungu akanijalia pia nikaweka kila kitu ndani. Huku naendelea na shughuli zangu, huku wateja naendelea kupata, na zidi kuwa maarufu. Baada ya muda sasa nikaona sasa hapa ni vyema nikaoa.
Hamza akasema akatafuta mwanamke akaoa, wakaanza maisha. Anasema tuliendelea na maisha vizuri tu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mambo yakaanza kusuasua. Yaani kule kazini wateja wakawa wachache, pesa anayopata ndogo, yaani uchumi ukaanza kushuka siku hadi siku, siku hadi siku. Akajiuliza tatizo ni nini? Mbona uchumi unashuka na sio kawaida na kazi nafanya kama kawaida. Ikabidi sasa amtafute rafiki yake ambaye ni shehe. Yaani Hamza yeye alikuwa ni mganga wa kawaida, lakini alikuwa pia na rafiki yake ambaye ni shehe. Yeye anasoma soma madua, anatumia vitabu. Akamweleza, akamwambia mimi naona anafanya kazi lakini sielewi, sijui tatizo ni nini. Yaani sasa hivi mambo yangu yanazidi kuwa magumu siku hadi siku, mambo yanakuwa magumu. Yule shehe akamwambia basi usijali, kama vipi njoo ofisini ili tuangalie tatizo ni nini. Kweli Hamza aliondoka, alitoka pale nyumbani kwake, kesho yake akaenda mpaka ofisini kwa huyo rafiki yake. Walipofika pale wakaangalia, akamwambia bwana, hapa tatizo ni nyota, huyu mwanamke huyu nyota yako na yake haziendani. Lakini Hamza akasema sasa nafanyaje, huyu mwanamke nampenda sana. Akamwambia hamna shida, inawezekanika tukarekebisha na mambo yakakaa sawa. Kwa hiyo pale wakafanya dua, wakafanya wanavyojua wao, akapewa baadhi ya dawa makombe, na yeye kwa sababu na yeye pia ni mtaalamu akaelekezwa tu fanya hivi fanya hivi, maisha yakaendelea. Kweli amerudi nyumbani, amefanya yale mambo aliyoagizwa na mwenzie, na yeye akawa anajishughulikia, maisha yakaendelea kama kawaida. Akaanza kupata hela sasa, anapata hela kweli kweli. Nyumbani kule akawajengea mpaka nyumba, na yeye akanunua kiwanja akajenga nyumba, tena nyumba kubwa. Huko anaendelea na shughuli zake. Baada ya muda sasa akasema hapa inabidi niwe na vitega uchumi vingine, ili hata kama siku sijaenda mimi kazini nisitegemee tu kazi ya kwenye uganga. Hamza akanunua bodaboda, akanunua bajaji, akawapa watu wakawa wanafanya kazi, wakawa wanamletea pesa, na huku shughuli yake ya uganga anaendelea kama kawaida. Baada ya muda yule mwanamke, lakini kiukweli Hamza anasema yule mwanamke wakati ameanza kuporomoka kiuchumi, yule mwanamke alianza kumdharau. Na kuna muda hadi alifikia kumwambia kwamba bwana, mimi nipe talaka yangu, kwa sababu yule mwanamke, Hamza anasema yule mwanamke alimfuata kwa sababu ya maslahi ya pesa, ila hakumpenda kimapenzi, yani hakumpenda kiukweli, alimpenda kwa sababu ya pesa. Na Hamza yule mwanamke ni anampenda, anakwambia ninampenda, sitaki hata tuachane naye. Lakini alizidi kupambana hivyo, anajua kabisa mke wangu anapenda hela, lakini Hamza alikuwa anapambana, anapambana hivyo hivyo. Mwanamke yule akimwambia mimi nataka kuondoka, Hamza anamwambia hapana, mke wangu bado nakuhitaji. Na yule mwanamke tena anatutumia fimbo ya udhaifu wa Hamza kutokana anampenda. Na yeye sasa kidogo anataka hela, anataka hela. Hamza anamwambia hela kitu gani? Mimi ninachohitaji furaha tu. Basi maisha yaliendelea. Yule mwanamke akamwambia kwamba bwana, haya masuala ya pikipiki na bodaboda, kwa nini usiziuze zote tukafungua duka kubwa, tukawa na duka kubwa. Mimi nikakaa dukani nikawa nafanya biashara, hata kama mimi nisipokaa dukani basi atafutwe mtu awe pale dukani, mimi ndo niwe msimamizi. Yule mume wake akasema sawa, hakuna shida. Aliuza zile pikipiki, akauza na bajaji, akamfungulia kweli yule mwanamke duka kubwa. Wakatafuta mtu wakamweka, na yule mwanamke akawa ni msimamizi, anaenda pale wanapigishana mahesabu, anarudi zake nyumbani, huku Hamza anaendelea na shughuli zake. Hamza kaendelea na ile biashara ya duka na shughuli zake za uganga, akanunua tena pikipiki nyingine. Na huko kijijini alikuwa na mdogo wake ambaye anamfuatia, alikuwa ni bodaboda. Sasa akaona hapana, kule kijijini maisha yao ni magumu, ni afadhali nimsogeze na ndugu yangu karibu, katika hizi pikipiki zangu nazo hapa watu, na nyingine nimkabidhi ndugu yangu, nawe anafanya kazi ili tusaidiane kuwalea wazazi. Kweli alimuita mdogo wake kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Alipofika akamkabidhisha pikipiki. Maisha akawa yanaendelea, lakini yule mwanamke ambaye ndo shemeji yake yule mdogo wake Hamza hakumpenda yule shemeji yake, akawa anamfanyia vituko, mara saa nyingine chakula amwachii, lakini yule kijana hakujali, kutokana na yeye anajishughulisha, akaamua tu awe anakula huko huko juu kwa juu, hataki malumbano na yule mwanamke. Visa vilivyozidi, yani roho mbaya roho mbaya, ilibidi yule mdogo wake Hamza amshirikishe kaka yake, bwana kaka, shemeji mambo anaonifanyia sio mazuri. Kakake alimuuliza mambo gani? Shemeji kwanza mimi ananionyesha roho mbaya, yaani kwamba hapendi mimi ninavyoishi hapa, kwa sababu kuna muda mwingine nikimuuliza kitu ananiambia hakuna, lakini ukija kuangalia kile kitu kipo. Hata kwenye chakula mara nyingi mimi ananiambia chakula kimeisha, amekubakishia tu chakula chako, na kati mimi naishi hapa hapa na najua kabisa nimetoka, lakini jioni lazima nitarudi. Lakini yule Hamza hakupenda kusikia kwamba mdogo wake anamshutumu mkewe kwamba ana roho mbaya, hampendi.
Akaanza kumchukia mdogo wake. Akamwambia, hivi kweli wewe unaweza ukamsema mke wangu hivi? Mbona hizo tabia mimi sioni akikuoneshea? Basi akamwambia, kaka, tusigombane, lakini mimi nimekufikishia tu taarifa, naomba unisamehe kama nimekukosea. Hamza alikasirika. Alipokasirika, yule mdogo wake aliendelea na maisha yake, na yeye Hamza aliendelea na mke wake. Alikuwa hataki asikie mke wake anazungumziwa kitu kibaya kuhusu mkewe. Kwa hiyo yani matatizo ya mkewe yeye alikuwa anayafukia. Mdogo wake akajua kabisa huyu ufujaji wake wa pesa lazima huyu kaka yetu atashuka tu kiuchumi, kwa sababu yule mwanamke ana matumizi mabaya ya pesa. Na kuna muda ilifikia Hamza akawa anaambiwa asiwatumie pesa wazazi, hizo pesa ni afadhali wafanyie kitu fulani. Na Hamza kutokana na yule mwanamke anampenda, alisitisha kweli kutuma pesa. Kwa hiyo yule mdogo wake ndo akawa anawatumia pesa wazazi wake, lakini wazazi wake wakafikia hatua kwamba wakabidi wamchukie yule mwanamke kutokana tangu alivyoolewa yule mwanamke, Hamza huduma kwa wazazi wake imekuwa ya kusuasua. Kwa hiyo wanachoshukuru, alimchukua mdogo wake na kumleta hapa mjini na kumpa hiyo bodaboda. Pia naye yule alikuwa msaada kwa wazazi wake. Maisha yaliendelea. Siku moja Hamza anasema pesa zilipotea dukani, pesa nyingi sana zimepotea katika mazingira ya kutatanisha. Nani kachukua? Na pesa mahesabu yamefungwa kabisa, pesa imejulikana kiasi kadhaa, lakini baada ya muda pesa hakuna, na pesa hizo zilichukuliwa zikawekwa ndani ili kusudi zipelekwe benki. Wakaanza kuulizana wenyewe kwa wenyewe kwamba yule mwanamke na mdogo wake Hamza. Hamza anauliza nani kachukua hizi pesa? Kila mtu anasema sijachukua, mimi sijaziona, sijachukua, mimi sijaziona. Ikabidi sasa Hamza akae afikirie, akasema hapana, hapa kuna mtu kachukua hizi pesa, mimi nitakachofanya bora mtu anirudishie pesa zangu, vinginevyo tusije tukaonana wabaya, kwa sababu mimi nitampigia rafiki yangu tusome albadili. Yule mdogo wake Hamza akamwambia sawa tu kaka, hamna shida, wewe fanya, lakini mimi pesa sijachukua. Na yule mwanamke alikuwa anamshutumu mdogo wake Hamza ndo kachukua pesa, ndo kaiba pesa. Anamwambia kwamba mbona siku zote tulikuwa tunaishi hapa na pesa hazipotei, lakini amekuja huyu mdogo wako sasa hivi pesa zinapotea. Ina maana anampandikiza ubaya mdogo wake, aonekane mdogo wake ni mbaya. Hamza kwa hiyo yeye mawazo yake yote alikuwa anajua mdogo wake ndo kaiba zile pesa. Kwa hiyo kavumilia siku ya kwanza anawapa taarifa, siku ya pili anawapa taarifa Hamza, siku ya tatu ikabidi amtafute yule shehe. Akamwambia, bwana rafiki yangu we, mimi hapa nyumbani kwangu sielewi, nimepoteza pesa za dukani, za mahesabu ya dukani ya siku fulani, lakini niziweka humu ndani ili nizichukue nizipeleke benki, naamka asubuhi pesa hakuna. Akamuuliza, umeuliza wenzio hapo nyumbani? Wakasema ndio nimewauliza na kila mtu anakataa. Sasa mimi nachotaka nisome albadili. Lolote mtu litakalomkuta kama akachukua hii pesa, hiyo ni shauri yake, kwa sababu nimeshawaambia hawataki kunisikiliza na wala pesa zangu hazirudi. Leo siku ya tatu. Akaambia sawa, lakini si unajua badi lilivyo, ndio ikisomwa imesomwa, ni ndio. Ongea nao tena. Akaambia mimi nimeongea nao lakini hakuna anayenielewa na pesa hazirudi. Akaambia basi sawa, hamna shida. Wewe unataka tusome lini? Akaambia kesho ikiwezekana asubuhi uwahi hapa mapema. Akaambia sawa, hamna shida. Yule ustazi ilipofika kesho yake asubuhi alifunga safari mpaka kwa Hamza. Alipofika pale kwa Hamza akawaita tena wote, mkewe na mdogo wake Hamza, wakaongea nao, je, kuna mtu kachukua pesa? Kama mtu kachukua pesa ni vyema akarudisha, kwa sababu tukisoma hii albadili tusije tukaonekana wabaya na watu tumeshawatangazia, kila mtu anasema hii pesa hajachukua. Basi akasema basi tusome. Yule rafiki yake akasema mimi naenda kuchukua vifaa na wewe huko anza kuwasha moto, tafuta na kuku. Hamza akasema sawa. Wakati huo mdogo wake Hamza ana pikipiki, ikabidi amchukue yule shehe na hiyo pikipiki mpaka kwenda sokoni kwenda kununua baadhi ya mahitaji ili warudi pale nyumbani wasome albadili. Huku Hamza akabaki na mkewe, akamwambia mke wake awashe moto. Wakati huo mke wake anaweka mkaa kwenye jiko, Hamza kaenda jikoni kuchukua hivi vidude vya udongo hivi vinaitwaje? Vyungu, kwenda kuchukua chungu ili afanye maandalizi. Amefika jikoni, mke wake alivyoinama akamwona kaficha pesa kwenye sidiria. Pesa zile zinaonekana ni nyingi, kazibanda hapa kwenye sidiria, na yeye nguo aliyokuwa amevaa akinama, kwa huku kulikuwa kunaonekana. Kwa hiyo mume wake alisimama akamwangalia, akasema nilikuwa namuhisi mdogo wangu, na yeye ndo alikuwa ananishinikiza kwamba mdogo wangu ndo kaiba hizi pesa. Kumbe hizi pesa huyu mwanamke ndo kaziiba na anazitafuta sehemu ya kuzificha.
Ina maana kwenye sidiria mle zimejaa huku na huku, kazificha. Kwa hiyo alivyoinama hivi zile pesa huku zimechomoza zinaonekana. Kwa yule mwanaume alivyoona vile hakusema naye yule mwanamke, alikiacha kile chungu akarudi zake sebuleni. Akamwambia mke wake, huo moto unaotaka kuwasha ni vyema ukauacha tu, nimegaili. Akamwambia, kwa nini mume wangu? Akamwambia nimegaili tu, naona nisije nikatafuta matatizo kwenye familia. Mwanamke akamsapoti, ni vyema kama umefikiria hivyo ni vizuri, afadhali umeacha, kwa sababu unaweza akawa pesa kachukua ndugu yako na wewe ukasoma albadili ikamzuru ndugu yako, ukajenga uhasama na ndugu zako na wazazi wako. Afadhali mume wangu kama umeamua kuacha. Wakati huo mume wake kashajua kwamba zile pesa mke wake ndio kaiba, ila alikuwa anamsingizia shemeji yake. Akakumbuka yale maneno aliyosema mdogo wake kwamba mimi shemeji anipendi, ananifanyia visa, ananifanyia na roho mbaya. Akakaa kimya, akawa anatulia. Alivyokuja yule rafiki yake na vile vitu, akamwambia sasa uko tayari tuanze moto tayari? Akamwambia ni rafiki yangu, nimegaili. Akamuuliza kwa nini umegaili? Akasema hapana, nimefikiria, nimeona nitaleta matatizo ndani ya familia, alafu nitakuja kuonekana mbaya, afadhali tu niache. Mdogo wake akamwambia hapana kaka, hivyo unavyofanya unakosea, ni afadhali usome ili tujue aliyeiba pesa ni nani. Akamwambia mdogo wangu, haya mambo yaache kama jinsi yalivyo, mimi ndo naitafuta hela na nimeshasema nimegaili, kwa hiyo wewe achana nayo haya mambo. Basi yule rafiki yake akasema kama umegaili hayo ni maamuzi yako mwenyewe, basi mimi niende. Akamwambia wewe nenda. Akampa na pesa, na yule kuku alikuja naye akamwambia huyu kuku nenda naye tu ukale nyumbani na familia. Yule rafiki yake aliondoka na mdogo wake Hamza ndo alompakiza kwenye pikipiki ili kumrejesha nyumbani. Wakati wako kwenye pikipiki wakiwa wanajadili, mdogo wake alianzisha akamwambia, kaka, yule ni rafiki yako, lakini kiukweli anapotea, kwa sababu mimi kila ninavyomshauri kuhusu yule mwanamke hanisikilizi. Mimi nina uhakika kabisa zile pesa atakuwa akachukua shemeji, kwa sababu hizo pesa zilikuwa chumbani na mimi chumbani kwao siingii, wanakaa yeye na mke wake, pesa zimeenda wapi? Nikaje kuonekana mimi. Basi yule rafiki yake akasema hata mimi nahisi hivyo hivyo, yule mwanamke anampelekesha sana rafiki yangu, na nitajaribu kuongea naye kwa sababu hata hapa katikati kuna mambo yalitokea, lakini ukimwambia kuhusu swala la mkewe haelewi kabisa. Basi wameondoka. Wakati wanaondoka njiani, bahati nzuri au mbaya, walipata ajali ya pikipiki, ambao wanasema walipata ajali mbaya sana, lakini kwa sababu yule ostazi alikuwa anasoma dua mwenyewe kimoyomoyo, anakwambia huwezi amini, hakijatokea kitu kibaya chochote, na ajali ilikuwa ni mbaya mpaka tunainuka pale kwenye pikipiki, kwa sababu yule ostazi alidondokewa kabisa na ile pikipiki, lakini anasema hakuumia popote, na alivyonyanyuka akasoma tena dua kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yuko salama. Wakaendelea na safari na wakaendelea na mazungumzo. Kwa yule mdogo wake akamwambia, mtafute rafiki yako kutokana wewe anakusikiliza sana na wote mnafanya kazi moja, mtafute, ongea naye, mshauri huko anapoelekea sio, na yule mwanamke sio, ajaribu kucontrol upendo wake, kwa sababu yule mwanamke anatumia upendo ule kuona mume wake anampenda, kwa hiyo naye ndo anatumia kama fimbo ya kumwadhibia pale pale. Akasema sawa, mimi nitajaribu kuongea naye. Kweli yule ostazi alimuita Hamza akaongea naye, akamwambia rafiki yangu, mimi naona hapa 1 2 3, wewe unapoenda unapotea. Ndipo yule Hamza alipofunguka akasema, mimi siku ile nimeailisha ile albadili, nimegundua kwamba zile pesa kaiba mke wangu, kutokana nilivyomwambia awashe moto, nilivyoenda jikoni kuchukua kile chungu, alivyoinama mimi niliziona zile pesa kazibana kwenye sidiria, na mimi yule mwanamke nimemnyamazia kimya, sijamwambia kwamba nimeona zile pesa kwamba yeye ndo kaiba. Mpaka leo ninavyokuambia rafiki yangu, sijaongea na yule mwanamke chochote kuhusu pesa, nimemwacha tu ninamwangalia. Lakini sasa hivi nimeshagundua kweli yule mwanamke sio mtu mzuri kwangu. Yule mwanamke ni mtu mbaya, na pia ana mpango wa kunigombanisha mimi na ndugu yangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimegundua ukweli. Akamwambia sasa rafiki yangu nafanyaje? Akamwambia hapa cha msingi kwanza tufanye dua ili mambo yako yaendelee kuwa sawa, na pia ujitahidi kuto kuonesha mapenzi kwa huyu mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke anatumia upendo wako kwake kukuchapia kama fimbo, na unapoelekea unaenda kupotea. Ndugu yangu, hao wanawake ni wazuri, lakini tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Akaambia sawa. Walifanya dua na Hamza akakaa sawa, Akaendelea tu vizuri na maisha yake. Anasema jamani, mapenzi yakizidi sana mwisho wake huharibu. Yeye kajitahidi mpaka hapo na maisha yake yameendelea kukaa sawa, japo yule mwanamke yupo, ila sasa hivi amuoneshe upendo kama mwanzo, na ile biashara yake ya duka akamwachia kama kawaida, naye anaendelea na shughuli zake. Lakini sasa hivi amezidi kuwakumbuka wazazi wake na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, kisa cha leo cha Hamza kinaishia hapa. Usikose kunifuatilia tena muda mwingine, kipindi Visa na Mikasa. Mimi mtangazaji wako Rose Mabula, kwa elini kwa leo, nawatakia siku njema.